Kulingana na majukumu yao ya kiidara au kisection. Kwa hiyo tukasema basi tukupokee leo, at least tuonyeshe moyo wa upendo kwako kwamba vijana wako tulikuwa tunakusubiri. Nashukuru sana. Sasa labda si una neno kwako.
Sawa. Jamani, habari za kwenu? Wakubwa zangu, shikamoni. Wanaostahili kuipokea, shikamoni. Jamani, mimi naitwa Dr. Seif Shekalage. Ndio kwa kipindi hiki imempendeza Mheshimiwa Rais, amenihamisha nije nifanye kazi na nyie. Nimetokea Songwe, nilikuwa katibu tawala wa mkoa, nimetumika kwa miezi 9 kule. Tumika kwa miezi 9, nimeletwa hapa. Kwa nafikiri mengi zaidi tutazungumza kwenye kikao rasmi cha wafanyakazi. Shukuru sana kwa ukaribisho huu wa upendo. Nimefarijika sana na nimejiona kwamba nimekuta ndugu zangu. Niwahakikishie tu kwamba na mimi pia ni ndugu yenu. Tutafanya kazi pamoja. Nafundishika, naelekezeka, natumika, nashaurika. Kwa hiyo yote hayo msisite. Munishauri, munifundishe, munielekeze na mnitume. Kikubwa sana msiwe na stress yoyote. Mimi nimekuja ni miongoni mwenu na ni mtumishi kama nyie. Sijaja na jambo lolote jipya. Nimekuja kuendeleza yale yale ambayo yapo ya siku zote, ambayo yapo kwenye sheria na kanuni na taratibu, lakini pia kutokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio tunaisimamia. Kwa hiyo wala msiwe na hofu, msiwe na lolote. Nina imani kwa muda nitakao kaa na nyie mtanifurahia na tutafanya kazi pamoja. Basi tumuombe Mungu.